Oh yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na yule binti ambaye anakwenda kwa jina la Sofia. Nadhani unamkumbuka, anaitwa Sofia Ameloa. Bwana nadhani unamkumbuka Sofia katika ile video ya Ameloa ya Harmonize Konde Boy. Ni kwamba yule binti bwana sasa hivi amekuwa ni gumzo hapa town na watu wengi sana wamekuwa wanamuita Sofia Ameloa. Wamempachika kajina fulani hivi. Wanamuita Sofia, wanamuita Ameloa aka Mvunja Ndoa. Hilo ndo jina ambalo watu wanamuita kwamba Ameloa aka Mvunja Ndoa. Yaani yule binti aliyetumika katika kama video vixen wa nyimbo ya Harmonize sasa hivi anaitwa Ameloa aka Mvunja Ndoa. Sasa sababu ya kuitwa hivyo ni nini? Nadhani nilishazungumza katika video iliyopita kwamba huyu binti bwana yeye alihusishwa pia katika swala zima la ugomvi wa Harmonize na KAJALA. Yaani yeye pia katika ile sababu, moja kati ya sababu ambazo zilifanya KAJALA kusiwe na maelewano na Harmonize ni kwamba binti huyu hapa alitumika katika ile video na mambo yakawa chembo ile kidogo, kwa sababu KAJALA hakutaka kabisa huyu binti awepo katika ile video ya Harmonize, lakini Harmonize akasema kwamba asipangiwe katika kazi zake, hivyo huyo binti lazima awepo katika on set, yani katika kushuti ile video. Na hicho ndo kitu ambacho kilimfanya KAJALA akakasirika mwanzoni, na mwisho wa siku ikaleta ugomvi nyumbani kukawa hapaeleweki, kwa sababu Harmonize inasemekana kwamba hakurudi nyumbani siku hiyo tokea alipomaliza ile shooting, ni kama siku mbili hivi hakurudi nyumbani. Ambapo conspiracy ambazo zimesambaa ni kwamba alikuwa yuko na huyu binti, na hiyo ndo issue ambayo ikasababisha KAJALA kuja kumpandishia Harmonize, na mwisho wa siku ndo akatengana, kila mtu akachukua hamsini zake, na mpaka leo mambo yakawa ni chembwele. Sasa huyu binti bwana amekuwa gumzo hapa town sasa hivi, na ameonekana akiwa yuko saluni, na pale saluni bwana watu wanamuita jina hilo hilo kwamba Mrs Harmonize. Hebu sikiliza.
Mpishe mama Hamo.
Umesikia hapo bwana kinyozi anasema kwamba mpishe mama Hamo. Huyo ni Sofia ameingia, anataka kukaa kwenye kiti kwa ajili ya kunyolewa, kwa sababu nafahamu huyu binti ni yeye pia ananyoa low cut kama KAJALA anavyonyoaga na anapakaga bleach. Sasa hapa amepaka bleach ya pink bwana, na vitu vingine kama hivyo. So hivi ndio hali ilivyo sasa hivi, huyu binti kila sehemu anayotokea.
Mpishe mama Hamo. Ah, nini wewe? Nini wewe mama Hamo? Nini wewe? Umemiliki jimbo, umemiliki jimbo. Bosi? Bosi wako vipi bwana wewe? Bosi wako vipi? Si useme ukweli.
Yeah, so ndo hivyo bwana, inasemekana kwamba huyu binti ndo anaambiwa kwamba amemiliki jimbo na yule Harmonize sio bosi wake bali ndo bebe. Bwana, lakini mwenyewe amekomaa, amesema kwamba yule ni bosi wake wala hakuna chochote. So watu wamekuja kuweka maoni yao hapa. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba huyu hapa anaitwa Wanda Kid anasema kwamba sasa mbona hajavaa chupi, ameuliza hivyo. Emma Vihenda anasema kwamba bwana hizo chuchu jamani, namuelewa jeshi mimi. Okay, ameishia hapo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Liza Classic amesema bonge la pisi. Kuna mtu mwingine anasema da bwana yeye anajiita nani sasa hivi Insta ni mfollow huyu dada. Naona bi dada, naona watu kama vile wamemuona mkali kweli kweli na wanataka waanze kumfollow. Kuna mtu hapa anaitwa Ndayaze PhD amesema wanawake mtatusamee maana kuna hawa maduka wanafanya tushindwe kuoa. Muhimu eti kesho na yeye pia anataka kuheshimiwa. Hao. Kuna mtu mwingine anasema hii nyimbo kaimba nani? Kuna dadeki. Huyu hapa anasema hizo chuchu jamani. Of course huyu bidada wakati anakaa hapo katika sita anaonekana kama vile alikuwa hajavaa zile nani za ndani, zile brazia. Kwa hiyo chuchu zilikuwa zimechomoza. Okay, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Jose Sense anasema hizo chuchu tu, hizo chuchu tu. Bwana ni moto. Kuna mtu mwingine anasema kwa hali hiyo hapo mimi na chuma dhambi tu Harmonize amekula. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba uto tumatiti we kuweza, ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema bora lawama, kikubwa awe mtu huru tu. Kwa mtu mwingine anasema imagine ungekuwa wewe ndo Hamo, ungeachaje pisi mbichi kama hii? Ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine anasema hata mimi ningeona bora lawama. Okay, kuna jamaa hapa anasema bonge la pisi KAJALA afikii humo. Okay, kuna mtu hapa amesema kwamba bwana jeshi sina cha kumlaumu kwa pisi hii. Sema lakini mbona kama kademu chenyewe kama kamalaya fulani hivi kakimya kimya. Kwa mtu mwingine anasema bwana jeshi asamehewe, pini iko vizuri, alafu mtoto sana KAJALA pole mwaya. Okay, unaitwa Gentleman 1111. Kuna jamaa hapa anaitwa Kido Master Fashion anasema kwamba bwana sasa kinyozi ndio ututingishie hizo chuchu.
Hiyo amesema dai bwana, sijapenda kwa kweli, maana kaka Harmonize akiona ujue atakuleti noma. Okay, kuna jamaa mwingine anasema bwana kazuri kabisa Harmonize ali Okay. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Nati amesema kwamba bwana Harmonize acha ulaumiwe tu young bro, umetisha sana kwa hii pisi, sio ya kuiacha iende. Okay, hivyo ndivyo mambo yalivyo. Watu wanasema kwamba bwana huyu binti kwa jinsi yalivyo huwezi ukamwacha. Kwa hiyo pole sana kwa KAJALA, huyu bado ni mtoto mbichi kabisa. Harmonize ilibidi tu apite naye. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Hizo ndo comment za wadau huko, wanamsupport Harmonize kwa kitu ambacho kimetokea. Kwa hiyo kama huyu binti ndo amevunja ndoa ya Harmonize na KAJALA, Harmonize asamehewe kwa kweli, binti ni wa moto. Okay, hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Lakini issue story kama ulikuwa hujaisoma au ulikuwa hujaipata vizuri katika video tuliyoizungumza siku kadhaa zilizopita, nataka nikuelezea hapa issue ambayo iliyotokea kati ya Harmonize na huyu binti. Ni kwamba kilichosababisha Harmonize kumwacha KAJALA ni historia ndefu. Unaambiwa kwamba familia ya KAJALA ilikuwa haipo tayari KAJALA kuolewa na Makonde, ila KAJALA alikuwa tayari kabisa kuolewa, hivyo alitumia nguvu sana kushawishi ndugu zake wakubali. Mbali na hayo, chanzo kikuu cha awali hawa kuachana ni Sofia. Unaambiwa KAJALA alikuwepo wakati wanashuti Ameloa, ila alipotokea Sofia tu akatambulishwa kwamba huyu ndiyo modo wetu, KAJALA akasema hamuhitaji kabisa, watafute pisi nyingine. Harmonize aligoma, wakaanza kushuti. KAJALA akachukia sana na akaamua aje Mwenge kwa Paula. Baada ya muda KAJALA akamcheki Harmonize kama amerudi home. Harmonize akajibu kwamba bado wanashuti. KAJALA akamvutia waya director. Director akajibu mbona wameshamaliza kushuti kitambo sana. Unaambiwa Harmonize alitokomea na Sofia hakurudi nyumbani siku mbili. KAJALA akimuuliza Harmonize kuhusu alipo, jamaa anajibu usinipangie maisha. Basi baada ya Harmonize kuchepuka na Sofia, muda mwingi alikuwa wanawasiliana naye, ndipo KAJALA akakasirika na mengineo yakatokea. Unaambiwa Harmonize alikuwa halali na simu zake, muda wa kulala anazifungia simu chooni. Sofia ndiyo jini mkatakamba, ameloa, ameloa, amenyeshewa na mvua. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Sasa kama ulikuwa hujajua story ndio hapo nimekupa in short detail. Nadhani utakuwa umeelewa nini kimetokea, na Sofia mwenyewe ndo yule binti ambaye umemwona mule ndani wa Ameloa. Unasemaje? Unasemaje kama brother, kama ni sister, kama ni mvulana, kama ni msichana? Hebu niwekee maoni yako hapo chini katika comment section. Una kipi cha kuzungumza? Tutakuwa tukisoma na kureplay. Unazungumziaje hii issue? Ni kwamba kama wewe ndo ungekuwa Harmonize, kama wewe ni kaka basi kama wewe ndo ungekuwa Harmonize, alafu pisi kama hii hapo imejisogeza hapo mbele yako, unaona bebe, lakini pisi kama hii una uwezo wa kupita nayo, nini kingetokea? Na kama wewe pia ungekuwa ni bidada, hebu tuambie kama wewe ndo ungekuwa KAJALA, alafu binti kama huyu anakuja kushuti video kama vile Ameloa, ungechukua uamuzi gani? Ungefanya nini? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.